Tunashukuru kwa sababu ya siku hii ambayo tunaadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Tunatamatisha siku hii. Tumekuwa na wiki mzima ya shughuli mbalimbali. Katika hotuba yangu fupi niliweza kuzungumzia mambo ya vijana na matumizi ya madawa ya kulevya. Na nilisema kwamba jinsi ambavyo vijana wanaendelea kutumia madawa ya kulevya huku kwetu, kuna hatari kwamba miaka 10 ijayo kutakuwa na ukosefu wa vijana ambao wanaweza kuendeleza mji wetu wa Marsabit. Hii ni kutokana na hali ambayo tunaona matumizi ya bangi, matumizi ya miraa, vinywaji vya vileo tofauti katika mji wetu wa Marsabit. Si hapa tu, lakini kote nchini. Lakini tunaangalia takwimu ya watu wetu hapa, tunaona kwamba tunaendelea kutumia mihadarati zaidi na itakuwa na athari kubwa zaidi katika kizazi kijacho. Miaka 10 si mbali sana, tayari tunaona watu vijana wetu wengi wanaathirika, familia inaathirika, na kuna uwezekano kwamba itatuathiri sana katika maendeleo na kizazi kijacho siku za usoni.
Labda turudi hapa na mkutano huu wa leo. Je,
Kutokana na miaka 5 za nyuma, nilitaja katika hotuba yangu kama mara kama mbili, financial year kama mbili, tumekuwa na leagues tofauti katika sehemu tofauti za kaunti yetu, ambayo lengo kuu ilikuwa ni kujenga uhusiano ya kijamii na kuleta vijana pamoja ili waweze kuendeleza talanta zao za michezo. Tuliathirika pakubwa sana na vita ambavyo tumekuwa nayo na jilali pia nilivyosema, kwa sababu hela zile ambazo tuko nazo tuliweka kando kwa sababu ya mambo ya chakula ili tuweze kushughulikia mambo ya njaa katika kaunti yetu. Katika miaka ijayo sasa tunatarajia kwamba tutakuwa na michezo mingi zaidi kulingana ikitegemea zile pesa ambazo tutatengea kwa sababu ya shughuli hizo, na pia usaidizi kutoka partners wetu, kwa sababu tayari tuko na partners wengi ambao wanatusaidia. Hiyo itajenga mahusiano yetu na jamii tofauti. Nilitaja kwamba tu vijana wasitumike katika kujenga uhasama na chuki katika jamii, kwa sababu mara nyingi wao ndio hutumika wakati hali yanapoharibika, kwa sababu wao ndio wako na nguvu, wao ndio wanaweza kutumika na kutumiwa pabaya. Na nimetaja kwamba michezo huleta watu pamoja, inajenga uhusiano, nafasi zao zile ambazo wangekuwa idle pia inapotea, wanakuja pamoja, wanacheza pamoja bila kuangalia jamii zao tofauti. Ukijua vizuri kwamba Marsabit County tuko na jamii zaidi ya 11 ambayo wanaishi katika hii county, na michezo ndio huleta watu pamoja. Kwa hivyo mimi nimesisitiza kwamba miaka jinsi ambavyo tunaendelea mbele, miaka 2-3 ijayo, kutegemea na zile fedha tutatenga, tutahakikisha kwamba tutakuwa na fedha zaidi ya kuweza kuleta zaidi vijana na waweze kucheza, hivyo kujenga mahusiano na amani na usalama katika sehemu hii yetu ya kaunti.
Labda bwana DG unaweza.
Kwanza nitaje kuhusu mambo ya tabia nchi, jinsi vijana wanaweza kutumika. Kwanza najua vizuri wameathirika pakubwa. Unajua vizuri jamii zetu zote za huku hazijakubali kwamba kuna changamoto hii ya tabia nchi. Kwa hivyo najua vizuri kutokana na ile makali ya njaa ambayo ilikuwa karibu miaka 3 ama misimu zaidi ya 5, vijana wamejua vizuri, kwa sababu hawa ndio wanaelewa zaidi kuliko pengine wazazi wao, kwa sababu wengine wao wameenda shule na wameelimika, na wanaona jinsi ambavyo mazingira yanavyoendelea kubadilika, wanajua na wanajua vizuri wameathirika. Kwa hivyo njia moja ya vijana kutumika sana ni kuwa na makundi ambayo yanaweza kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, kupanda miti na kutunza miti ambayo wanapanda, kutafuta pengine hata hela ambazo inaweza kutumika katika kuhakikisha kwamba ama usaidizi kutoka mashirika mbalimbali, jinsi ambavyo wanaweza kupanda miti, kutunza miti, na hivyo hata pengine hata kuweka miche ya miti na kuuza kwa watu ambao wanahitaji, na hivyo kujenga makundi yao katika siku zijazo. Vijana wanatumika, wako na nguvu, na nimetaja mmojawapo wa kikundi ambacho nakijua ambao walikuwa wanapanda miti, lakini kwangu mimi hawakutunza. Laiti wangetunza leo tungekuwa na miti hapo pale ambapo nimepataja. Kwa hivyo vijana wanahusika, wanajua vizuri, wanaathirika vizuri.
Kwa sababu saa hii wanatafuta maji, wao ndio watatafuta maji. Utaona pikipiki na baiskeli na hizo tuktuk zinatumika, wao ndio wanatumika katika. Nimesema vizuri, misitu yetu ya Marsabit ni tawa yetu ya Marsabit ya maji. Kwa hivyo kama tutaharibu misitu yetu, tutaharibu tawa yetu na hatutakuwa na future ama mazingira mazuri ya kulea watoto na kukua ndani siku zijazo. Na siku zijazo nimesema si mbali, ni sasa. Tusipotunza mazingira saizi ama vijana wasipohusishwa, then inamaanisha kwamba watu wengine hawataona kwamba wako na jukumu. Sisi wote kama wanajamii tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni mazuri, tunatunza mazingira, tunapanda miti na tunatunza miti ili tuweze kufaidika siku zijazo. Mambo ambayo umetaja kuhusu madawa ya kulevya, tumeona vizuri hata katika runinga na hata redio huku kwetu kwamba kuna mara nyingi unasikia bangi inapita hapa. Umesikia kama juzi tulipata trailer ambayo imebeba bangi nyingi sana ikielekea pengine Nairobi ama kwingine, lakini inapita hapa kila mara. Kwa hivyo pengine kuna wauzaji ambao wanapitisha huko na kuna traffickers wale ambao hata kuna peddlers wadogo wadogo kule Manyatani ambao pengine wanatumika kuweza kuuza madawa haya ya kulevya. Kwa hivyo tunaona vizuri pole pole tumekubali tukiwa tumenyamaza kwamba hii tu ndio biashara ambayo sasa iko. Tukikubali silently hivi inamaanisha kwamba tutaathirika sisi wote. Hakuna mtu ambaye anatokezea kutoka jamii yote, iwe ni wazee, iwe ni pengine wale ambao ni wa dini, kulaani ama kulaumu wale ambao wanafanya hii biashara. Kwa hivyo watu wote wamenyamaza, inamaanisha kwamba tume silently tumekubali, na watoto wetu ndio wataathirika, wao ndio wanatumia sasa. Ndio maana anasema chimbuko ni pengine nchi jirani, then kuna wanabiashara wanafanya biashara hiyo, then tumekubali silent hiyo biashara ni kama imehalalishwa na ni biashara haramu. Then kuna mambo ya corruption ambayo inaendelea. Unajua vizuri kwamba watu wanashikwa na wanaachwa, unaona, wanapeana pesa wanaachwa. Kwa hivyo ikiendelea hivi, wale ambao wanapata pesa pengine ni wale ambao si wanajamii wa huku, kwa hivyo hawahusiki moja kwa moja siku zijazo na athari ambazo wataacha hapa. Lakini sisi wanajamii tunastahili kutoka nje na kuzungumza, kwa sababu haya yatatuathiri kabisa siku zijazo. Kwanza kabisa, kabla ya vizuizi, unajua tuko na border ambaye ni porous, more than 500 kilometers stretch ambayo ni porous. Tuko na designated border moja tu ambaye ni Moyale. Huku kwingine wote ni porous. Unaweza kupita anytime anyhow na ufanye mabaya yako yote. Kwa hivyo kando na ile barabara kubwa ambayo inatumika ambapo kuna wale walinzi barabarani, askari na kadhalika, kuna porous border ambayo ziko wazi. Umeelewa? Then kuna ile nimesema saa hizi corruption ambayo nimezungumzia, ambayo watu wanapeana pesa na wanapita. Vizuizi viko, lakini madawa yanapita kila kukicha. Kwa hivyo mimi kwangu ni kwa wale ambao ni wahusika, asasi za usalama vile ulivyosema, County Commissioner, Police Commandant na timu yao mzima ya security wahakikishe kwamba wanalinda na kuhakikisha kwamba hakuna madawa yanapita. Hata tukisema hivyo inakuwa ni saizi ni statement tu, lakini wale ambao wana act, unajua actors wenyewe ni hizo asasi za usalama. Kwa hivyo tunaomba asasi za usalama zichukue hatua kwa wale ambao wanafanya biashara za mihadarati.